Kifuatacho ni kikosi cha Azam FC dhidi ya Polisi Tanzania, yani inamaanisha kwamba Tanzania Polisi. Sasa nambari 1 itakuwa na David Mapigano, nambari 2 Nicholas Wadada, nambari 3 Bruce Kangwa, lakini pia nambari 4 itakuwa na Agrey Morris, nambari 5 Abdalla Heri, nambari 6 Mudathir Yahya, nambari 7 itakuwa na Neva Tegele, lakini pia nambari 8 itakuwa na Salmu Abubakar, huku nambari 9 itakuwa na Prince Dube, lakini pia nambari 10 itakuwa na Obrey Chirwa, huku nambari 11 itashikiliwa na Hayubu Lyanga. Sasa sabu wetu wa leo katika kikosi hiki cha Azam ni Benedikti Abduli Masai, Domayo, Uwesu, Nado pamoja na Akono. Sasa hiki ni kikosi ambacho kitaenda kupambana na Polisi Tanzania. Sasa tuangalie kikosi cha Polisi Tanzania siku ya leo katika hii ligi kuu ya VPL, namaanisha kwamba Vodacom Premier League katika msimu wa 2020 2021. Kikosi cha Polisi Tanzania ni hiki hapa. Nambari 1 ni Mohamed Yusufu, nambari 2 Datius Peter, nambari 3 Juma Haji, nambari 4 ni Idi Mobi, nambari 5 Mohamed Kasim, nambari 6 ni Pato Ngonyani, nambari 7 ni Darueshi Saliboko, nambari 8 ni Hassan Mauridi, nambari 9 ni George Mpole, nambari 10 ni Markley Kaheza, huku nambari 11 ni Rashidi Juma. Huku sabu wetu wa leo katika kikosi cha Polisi Tanzania ni Geoffrey Msafiri, Bakari Rashidi, Yahaya Mbegu, Deodatus Cosmas, Eriki Masagati, Kasim Shabani na Piusi Buswita, na pia kocha wao ni Malale Hamsini. Sasa au wanasema umoja wetu ni nguvu yetu. Hiyo ni Polisi Tanzania. Na siku ya leo nani ataibuka kuwa kinara katika hii mechi? Macho yote tuangazie katika hii mechi tujue nani ambaye ataibuka kuwa kinara kati ya Azam au Polisi Tanzania. Lakini pia tutambue kwamba uwanja ambao wanachezea hawa ni uwanja kule Azam Complex, yani Azam wakiwa ni wenyeji, lakini pia Polisi Tanzania hawa wakiwa ni wageni katika hii mechi. Sasa ni nani mwenyeji au mgeni siku ya leo? Nani ataanza kutikisa nyavu za mwenzake? Kaa hapa patakupatia magoli yote ambayo yatakuwa yanapigwa na matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yanaendelea katika hii mechi ya Azam FC na Polisi Tanzania. Asante sana.